Dr. Munisi aweze kutuingiza kwenye masomo haya ya Ufunuo. Dr. Munisi, Mungu akubariki. Karibu baba. Karibu sana baba.
Asante sana mchungaji wangu. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu mchana wa leo kwa jina la Bwana Yesu. Tumekuwa na ushirika mzuri sana na mchungaji wetu, Mchungaji Ruth, tangu nilipohamia Dar es Salaam kutokea Arusha. Amehudumu kwetu, nimehudumu hapa tena. Na wakati wangapi walikuwepo nilipofanya huduma semina ya kitabu cha Ufunuo hapa miaka ya nyuma? Bado wako wengi sana. Mungu awabariki sana. Sasa tunataka kwenda na muda, lakini niwaletee salamu kutoka kwa mke wangu, alinituma kabisa niwasalimie. Yeye ananisaidia pale kanisani kama mchungaji msaidizi pia, na leo alikuwa akihudumu. Wiki ilikuwa yake ya zamu. Kesho atasafiri kwenda Kilimanjaro kwa sababu tulifiwa na binamu yangu, na ataniwakilisha kwa kuwa mimi nitakuwa hapa. Lakini nikushukuru sana Mchungaji Ruth pamoja na kamati yako na wachungaji wote kwa kunipa nafasi ya kushare maneno ya Mungu. Nikushukuru sana wewe kwa kuwepo hapa. Kitabu cha Ufunuo ni kama kimejengwa kwa kweli juu ya kitabu cha Daniel, na unaelewa vizuri zaidi. Kwenye vyuo vya Biblia huwa vinakwenda pamoja. Tuna kozi ya Daniel na Ufunuo, vinakwenda pamoja. Na hii ni kwa sababu vyote vinazungumza mambo ya siku za mwisho, vinatupa kalenda ya kinabii kuelekea hitimisho la historia. Kwa miaka mingi nilipokuwa nikifundisha kitabu hiki cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, niliombwa niandike. Nilijua moyoni nitaandika. Ilinichukua muda kidogo, lakini miaka 10, zaidi ya 10 sasa vitabu hivi vimekuwepo kwenye mikono ya watu. Wangapi wameshawahi kukiona kitabu nilichoandika cha Daniel? Tunavyo hapa, na nitakushauri ukisome hiki kama wewe ni msomaji wa haraka. Nilifanya semina mahali, by the time namaliza walikuwa wamesoma vitabu vyangu karibu vyote 12. Nimepata neema ya kuandika vitabu 12. Sijawahi kuona mtu mwingine wa namna hiyo. Ndani ya wiki moja amesoma vitabu 12. Na vingine ni vikubwa kidogo, vina kurasa 200 na kitu, vingine kama hivi, kama hiki cha Ufunuo na cha Danieli, na kama kile cha historia pia ya TAG nilipata neema ya kuandika, nacho ni kitabu cha kurasa 200 na kitu, lakini alisoma. Sio watu wengi sana wanasoma kwa wiki namna ile. Lakini nakutia moyo kwa msomaji, maarifa ni kitu cha muhimu kupata. Jenga library yako mwenyewe ya vitabu vya kiroho. Amen. Kwa vitabu hivi viko pale nyuma na sijui vimebaki vingapi, lakini hivi na hakika viko vingi kidogo, tunaweza kuleta hata kesho. Viko vingapi Dickson? Vimebaki 20 hivi. Na hiki somo nalofundisha ni Ufunuo, nacho nimeandikia kitabu pia. Vimebaki vingapi? Vimebaki 4, lakini nitamwomba mchapaji wetu kama anaweza kutuchapia kwa haraka ili tuvipate katika wiki hii. Hivi vilikuwa vya mtu au umeniletea wewe? Okay. Mchungaji alinishauri pale kwamba tunaweza tukachukua kumbukumbu ili tujue tuje na vingapi wiki ijayo. Mchungaji, naomba unisaidie.
Bwana asifiwe. Kwa na shauri, kwa sababu vitabu ni vichache na pengine watapokwenda kuchapa atahitaji oda, basi wewe unayohitaji unaweza ujue tu bei ya kitabu, unaweza kuandikisha jina, ukiacha na pesa yako itakuwa vizuri zaidi, ili kadri anavyoendelea kufundisha awe na uhakika anaagiza vichapo vitabu vingapi. Asante.
Asante sana mchungaji. Vyote kimoja kimoja, kile cha Danieli ni shilingi 12,000 na cha Ufunuo pia ni 12,000. Na kuandika nafikiri mtaandika kwa uongozi wa kanisa. Lakini tuko hapa Jumatatu mpaka Jumapili, Mungu akatujalia, isipokuwa Jumamosi tutapata nafasi ya kushirikiana na lakini pia pamoja na kuandika, mafundisho haya yanarekodiwa. Mnarekodi hapa, lakini hapa kuna chombo kile cha Sauti Kuu TV kinarekodi pia.
Na nimekuja na kijana wa Sauti Kuu TV yule pale punga mkono. Alafu na rubani wangu pale Dickson yuko pale nyuma. Asante sana. Lakini kwa kusema hivyo ninamaanisha ukishasikia hivi, nenda pale YouTube, fungua yale mafundisho. So, unajua jinsi ya kuyapata? Wangapi hawajui jinsi ya kuyapata? Niwaambie. Punga mkono kabisa kabisa kama una smartphone na hujui jinsi ya kuyapata. Nenda YouTube pale, andika Sauti Kuu TV online, itakuja ile, utapata na mafundisho mengine mengi yaliyo kule. Alafu nenda kwenye ile inaitwa playlist, utaikuta tayari kuna folder, kuna folder tu hivi. Folder huwa inaitwaje? Wote hatujui. Nani? Hilo mbona ngumu zaidi? Maimu file, file nayo ni Kiingereza pia. Lakini tumetohoa hilo. Linaitwa, unakuta faili hilo la semina ya kitabu cha Ufunuo Kimara TAG utaikuta pale. Ibada ya kwanza, ya pili, ya kesho mpaka itakapomaliza. Na wakitoka hapa watafanya edit. Utakuta wametoa ile uimbaji wote, unabaki na somo peke yake ili iwe rahisi. Sawa? Na masomo mengine pia utayakuta. Sasa siri ni kusikiliza kwa wingi. Nimejifunza unaposikia kitabu mara ya kwanza unafahamu mpaka mahali fulani. Unapoendelea kusikiliza unafahamu. Unaweza ukakifahamu kikawa kama maji. Na nia ya ujumbe huu ni upate. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Hebu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, ninakushukuru kwa neema yako. Wewe ndio tupae neema ya kusimama na kulinena neno lako. Na watu hawa wote tumekusanyika sio ili kusikia mawazo na hekima ya kibinadamu. Tumekuja ili tusikie neno litokalo kinywani mwako. Maana hilo Mungu ndilo linatufaa. Nasi tu vyombo mkononi mwako. Kwa nafsi zetu wenyewe hatuna kitu chochote tuwezacho kufanya. Lakini Roho wako akiwa juu yetu, Roho wa ufunuo akiwa juu yetu, atatufunulia yale yaliyo mazito kwetu kuyaelewa. Na mimi naomba katika semina hii utulete mahali ambapo Bwana si pa kupata tu mkusanyo wa maarifa, lakini tupate uhai, tupate mguso wa kutoka kwako, na lile tumaini letu lipate kuhuishwa. Tuishi yale maisha ya kujiweka tayari kwa sababu yake Kristo aliye karibu nasi, katika jina lake Mwokozi wetu Yesu. Amen. Tumezoea kukiita kitabu hiki Ufunuo wa Yohana. Hata kwenye Biblia yako unaona kimeandikwa Ufunuo wa Yohana. Hata nilipoandika kitabu nimekiita Ufunuo wa Yohana, unabii na hitimisho la historia. Lakini kiukweli kitabu chenyewe kimejipa title, kimejipa jina tofauti, na jina hili ndilo hasa la kwake. Maneno matatu manne ya kwanza yanasema ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Haikujiita ufunuo wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Na neno la kwanza kabisa linatuondoa wasiwasi kwamba hichi kitabu ni kigumu, maana ndivyo watu wengi wanavyofikiri. Kitabu hiki ni kigumu, hakiwezekani kukielewa. Lakini kitabu chenyewe neno lake la kwanza kabisa ni ufunuo. Ufunuo kutoka kwenye neno la Kiyunani apocalypsis, lenye maana ya kuweka wazi, kudhihirisha, kufunua mambo ambayo kabla ya kunenwa haya yalikuwa hayajulikani. Kwa hiyo hiki nimezoea kusema si kitabu cha mafuniko, ni cha nini? Ni cha nini? Ni cha ufunuo. Kwa kuwa ni ufunuo, basi utafunukiwa, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu wetu ni Mungu wa malengo, ni Mungu wa shabaha, na ni Mungu mwenye, sijui nizungumzeje, lakini nataka kusema ni Mungu ambaye anapotaka kufanya jambo anataka malengo yake yafikiwe. Hakuleta ufunuo ambao hauwezekani kufahamika. Sio, I make sense kusema kwamba Mungu anataka kusema na sisi lakini akatuficha tusijue. Ina maana hiyo?
Hapana, Mungu anataka tufahamu. Na kwa sababu hiyo anasema huu ni ufunuo wa Yesu Kristo, na anaanza kutuonyesha mtiririko wa jinsi huo ufunuo uliokuja. Lakini kabla ya kuangalia mtiririko huo, nini maana ya wa Yesu Kristo? Ufunuo wa Yesu Kristo una maana mbili na zote ni sawa. Hata ungesoma kwenye Biblia ya iliyo toleo la Kiyunani ungekuta maana hizo mbili zinakubalika. Maana moja ni ufunuo wa Yesu kwa maana ya ni mali yake, ndiye anayeuleta. Lakini maana ya pili ni ufunuo wa Yesu kwa maana ya kwamba anafunuliwa yeye Yesu. Na kwa kweli kitabu cha Ufunuo kinamfunua Yesu kwa namna nyingi sana. Kimemtaja kwa majina mengi, na ndiye muhusika mkuu wa matukio ya kipindi cha kitabu cha Ufunuo. Hata tutakapoona kama tutakavyoona sura kuanzia ya 4 na kuendelea mpaka 22, yeye ndiye mwenye remote control ya mambo yatakayotokea duniani. Yeye ndiye muhusika mkuu. Ndiye ambaye anadhihirishwa hapa tumjue. Na tunajua sio kitabu cha Ufunuo tu, lakini Biblia nzima inamfunua Yesu Kristo. Yeye ndiye somo kuu la Biblia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia ufunuo huu ulikuja ukitoka kwa Mungu, kwa maana ya Mungu Baba, akampa Yesu. Huu ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu Baba. Alafu na yeye akamuonyesha nani? Akamuonyesha Yohana. Na alimuonyeshaje Yohana? Alimpa malaika amuonyeshe. Kwa maneno mengine, huu ni ujumbe unakuja kwa njia ya kuonyeshwa. Na ujumbe wenyewe anataka sisi watumwa wake tuufahamu. Na ujumbe huu unaitwa mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Ni nini Mungu anatuonyesha kwenye kitabu? Mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Napenda nirudie tuelewe vizuri. Mungu ametaka kutuonyesha sisi watumwa wake. Hebu sema, Mungu ametaka kunionyesha mimi mtumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Hiyo ndio message. Mambo ambayo hayana budi. Unaposema hayana budi, maana yake hayawezi kupingwa, yatatukia tu, ni lazima. Ni lazima yatukie. Na sio tu yanatukia, lakini yanatukia upesi. Maneno upesi ya maneno ni moja ya maneno ya ufunguo kwenye kitabu cha Ufunuo. Upesi. Hata kule mwisho anamalizia kwa kusema naja upesi. Hata moja ya jumbe zilizoandikwa kwenye zile kwenye haraka yale makanisa saba, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Na unajua hii upesi inatuambia ya kwamba ni mwisho. Na ndio maana tunazungumza habari, tunasema kitabu hiki kinaitwa unabii, ni maneno ya unabii, maneno ya utabiri unaohitimisha historia ya dunia. Kitabu cha Ufunuo kwa kweli ndicho kinachohitimisha sio tu historia ya dunia na utimizo wa unabii wote ulionenwa na manabii tangu zamani kule, lakini pia ndio unahitimisha ujumbe mzima ulioletwa na Mungu kwetu. Unajua Biblia ni ufunuo wa Mungu kwa watu, wa yote anayotaka tufahamu. Yale yaliyo nje na Biblia ni siri zake. Na kitabu hiki kimesema kwenye Kumbukumbu 29:29, mambo ya siri ni ya nani? Ni ya Bwana Mungu wetu. Lakini yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Sasa haya ndiyo yaliyofunuliwa. Na ufunuo huu mzima kwa maana ya Biblia usingekamilika bila kitabu cha Ufunuo. Maana kitabu cha Ufunuo kinatuambia miisho ya mambo. Ni kama vile kitabu cha Mwanzo kinavyotuambia mianzo ya mambo. Actually kitabu cha Ufunuo cha Mwanzo hakikupaswa kuitwa kitabu cha Mwanzo. Kilipaswa kuitwa kitabu cha Mianzo. Ndipo kwenye kitabu cha Ufunuo tunaona mwanadamu anavyoumbwa. Tunaona uumbaji wa vitu vyote, lakini wa mwanadamu. Tunaona mwanzo wa ndoa, tunaona mwanzo wa dhambi, tunaona mwanzo wa ahadi ya ukombozi, tunaona mwanzo wa taifa ambalo kutoka hilo Masihi angelikuja, yani taifa la Israeli. Tunaona mambo mengi sana yanaanza kwenye kitabu cha Ufunuo. Karibu kila somo, kila theme, nataka kusema kila neno kuu lililo kwenye lililosema kwenye Biblia limenenwa kwa kiwango cha awali kwenye kitabu cha Ufunuo cha Mwanzo, lakini limehitimishwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Ndio mwisho wake. Tunaona anguko la mwanadamu, lakini tunaona mwisho wake jinsi mwanadamu alivyotengwa na Mungu pale Edeni. Kitabu cha Ufunuo kinakuja kutuonyesha jinsi alivyorudishwa. Mwisho tunaona tangazo kile kitoka kwenye kiti cha enzi kikisema, tazama maskani ya Mungu ni nani? Ni pamoja na wanadamu. Tunaona adui akiinuka pale Edeni na kutawala watu wa Mungu, lakini kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha mwisho wake. Sio tu atakavyofungwa kwenye shimo lisilo na mwisho, lakini hata jehanamu ya moto. Tunaona maovu yanaanza pale pale kwenye familia ya Adamu. Mtu anamuinukia ndugu yake anamuua, na maovu yanakuwa mpaka tunapofika kwenye sura ya 6 kitabu cha Mwanzo, Mungu anaangamiza dunia, anabakiza familia ya Nuhu peke yake. Kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha jinsi ambavyo uovu unashindwaje na haki inavyosimama. Hatima ya vitu vyote tunaviona kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa ni kitabu muhimu sana kupata kutupa picha kamili. Tumekwisha kuona, unajua shetani japokuwa anaonekana kama anazunguka zunguka huko na huko na hivi, lakini tumeshajua mwisho wake. Tumejua mwisho wake ni ziwa la moto. Hata kama tukiona vitu vingi sana vinatokea duniani visivyo vya halali na haki, lakini tunajua kuna mbingu mpya na nchi mpya ambako haki yakaa ndani yake. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha matumaini. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ujumbe huu umekuja kwa protokoli hiyo kutoka kwa Baba, akapewa Mwana Yesu Kristo, naye akampa Yohana amuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na paragrafu ya kwanza inatuonyesha kabisa jinsi ambavyo hapa ametoa na baraka. Ni kitabu pekee ambacho kimetamka waziwazi kwenye Biblia kwamba wale watakaosimama mbele za Mungu mbele za watu kukisoma watapata mbaraka wa pekee, na wale watakaokaa chini na kukisikiliza na kuyashika maneno ya unabii huo wanao mbaraka wa pekee. Katika wiki hii kuna huo mbaraka. Aliposema habari ya heri wasomao, hakumaanisha kukaa na Biblia yako nyumbani na kusoma. Hiyo inahusika, lakini hicho sio alichosema hapa. Alimaanisha watakaosimama na kusoma. Maana vitabu vyote hivi, hasa hata nyaraka, ikiwa ni pamoja na kitabu cha Ufunuo, sio kila mtu alikuwa anamiliki nakala yake, lakini vilikuwa vinasomwa kwa makanisa. Na kwa kweli ni mpango wa Mungu kwamba kitabu hiki kisomwe. Na kama Bwana Yesu alisema wakati huo umefika, karne ya kwanza, maana kitabu hiki kimeandikwa kati ya, tunasema kati ya mwaka 90 mpaka 96. Sana sana inaaminika kimeandikwa kwenye mwaka 95 na Mtume Yohana. Kama wakati ule Yesu alisema naja upesi, imepita miaka mingapi sasa? Karibu 2000, si ndio? Sasa kama zile siku zilikuwa za mwisho, sasa ni za mwisho zaidi. Sema amen. Maana siku za mwisho zilianza pale Roho Mtakatifu aliposhuka pale Yerusalemu. Sisi tunaishi kwenye mwisho wa siku za mwisho. Wao waliishi kwenye mwanzo wa siku za mwisho. Tunaelewana? Kwa hiyo anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Yohana alilishuhudia neno la Mungu, lakini hile neno la Mungu lilikuja kwa picha. Moja ya sababu anasema mambo aliyoyaona ni kwa sababu yalikuja kwa maono. Na namna nzuri ya kupata ujumbe wa kitabu hiki ni kukaa pembeni mwa Yohana kwenye ufahamu wetu na kuona pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Alafu anasema zile baraka, anasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Wakati gani? Wakati wa kutimizwa kwake ukaribu. Ujumbe wa kitabu cha Ufunuo haukuletwa kwetu ili kutupa tu, kututekenya masikio yetu kwa habari ya nini kinakuja, ili kusatisfy, tunasema kwa Kiingereza curiosity, ile hali ya utafiti. Anataka una kusudi la kutuweka mahali pa kujiweka tayari. Ndio message ya msingi. Bwana Yesu apewe sifa nyingi.
Ukijua, unajua kama ukifahamu kwa mfano, kama ingetangazwa sasa hivi ya kwamba mwezi huu wa 10 kutakuwa na mvua kubwa ya kuezua mapaa na kuleta mafuriko, ungeanza kuimarisha miundombinu ya nyumbani kwako. Na kwa kadri siku zinavyokaribia ungezidi kujiweka tayari, si ndio? Maandiko yanasema wakati wa utimizo wa mambo haya u karibu, kwa hiyo jiweke tayari. Kwa hiyo kaa mguu sawa. Na baada ya hapo Yohana katika mstari kuanzia wa 4 mpaka wa 8 anatupa mbaraka ule tunaozoea kuita mbaraka wa kitume, apostolic benediction. Wa kitume kwa maana ya kwamba mitume walizoea ama mwanzo au mwisho au sehemu zote mbili, mwanzo na mwisho wa nyaraka zao, kutoa mibaraka kutoka kwa Mungu. Fundisho la baraka ni miongoni mwa mafundisho yaliyopotea sana. Lakini tangu Agano la Kale watu walio viongozi waliowekwa juu ya wengine huwabariki watu, na wanapowabariki kuna kitu kinakuja kwao. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Yesu alipoondoka duniani anapaa mbinguni, jambo la kwanza la mwisho alilolifanya ilikuwa ni kuinua mikono na kuwabarikia. Fundisho hilo liko hata sasa, na hapa kuna baraka zinazotoka kwa Mungu na zimetajwa kwa uzito mkubwa sana. Anasema Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, anaanza kuzitoa baraka. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walio mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Na mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana, na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Anataja utatu hapa. Hii baraka ya neema na amani anasema zinatoka kwake yeye aliyekuwako, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Na katika mtiririko huu unaona hapa anamtaja Mungu Baba, lakini anataja pia mbele zitokazo kwa roho 7 walio mbele ya kiti cha enzi. Hawa wanaoitwa roho 7 kama walivyonena kwenye kitabu cha Ufunuo huku, sio Roho Mtakatifu kwamba wako 7, lakini Roho Mtakatifu ana neno katika ukamilifu wa namba ngapi? 7. Kama tafsiri moja inavyosema sevenfold Holy Spirit, fold, sevenfold. Roho Mtakatifu mmoja, lakini kama kwenye kitabu cha Isaya anavyotuambia sura ya 11 mstari wa 2 pale, anatajwa kwa namna zake 7: Roho wa Mungu, Roho wa shauri, Roho wa uweza, mara 7 ukisoma pale utaona. Na namba ni kitu ambacho kimetumika kwenye kitabu cha Ufunuo sana. Unaona namba 7 zikitumika, unaona namba 12 zikitumika, namba 4, namba 12 kwa maana ya 12 zilizozidishwa, multiple 12, yani 144,000. Namba zina maana. Hata ukija kwa mpinga Kristo unakutana na namba, si ndio? Ngapi? 666. Na namba 7 popote ilipotumika kuhusiana, inapotumika kuhusiana na Mungu inamaanisha ukamilifu wa uungu. Na kama tutakavyoona kwenye sura ya 4 na sura ya 5, Roho Mtakatifu ni ukamilifu wa hekima na maarifa ya Mungu. Tunamuona Roho Mtakatifu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na hapa kuna fundisho moja ambalo nafikiri limesumbua akili za watu wengi kwa habari ya utatu wa Mungu na umoja wake. Kuna watu mpaka sasa wanafikiri tunaposema Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni yule yule mmoja kwa namna zake tatu za kujidhihirisha. Hapana. Mungu ni mmoja kweli, lakini ni Baba, Mwana na nani? Kabisa. Zile nafsi tatu ni distinct, ni tofauti. Na hapo unaona Mungu Baba ametajwa, Roho Mtakatifu anaonekana mbele yake kama kinara cha taa. Alafu na Yesu Kristo ametajwa na kwa sifa zake maalum kabisa ametajwa. Sijui kama umezitafakari vizuri hizi sifa. Anasema zitokazo kwa Yesu Kristo aliye moja, shahidi mwaminifu; pili, mzaliwa wa kwanza waliokufa, kwa maana ndio wa kwanza kutoka kwenye mauti ya kiroho, maana alipokea mauti ya kiroho aliposulubiwa akafa kwa ajili yetu, lakini akatoka kwenye mauti hiyo ya kiroho akahuishwa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kifo chake ilikuwa ni cha kikafara, kifo cha mbadala wetu. Kwa alipofanywa hai na sisi tulifanywa hai pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Lakini anaitwa pia mkuu wa wafalme wa dunia. Sijui kama unajua kwamba Yesu ni mkuu wa marais, ni mkuu wa wafalme. Ukuu ni wa Yesu. Yeye ndio hasa mwenye milki ya ukuu, ndiye huwapa ukuu watu, ndiye anayewauzulu wafalme na kuwahuluku wafalme. Yeye ndiye mfalme wa wafalme na nani? Na Bwana wa mabwana. Lakini ametajwa kwamba yeye ndiye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kwa njia hiyo anatufanya ukuhani na ufalme, ukuhani na ufalme kwa Mungu wetu ambaye ni baba yake, utukufu na yeye hata milele na milele. Alafu anatukumbusha maneno haya, tazama yuaja. Lugha hii tazama yuaja ni kama vile mtu ambaye ameshaanza safari anakuja. Sasa sisemi kwamba ameanza safari ya kuja, lakini lugha ya kuonyesha kwamba kuja kwake kuko karibu sana. Na anazungumza habari ya kuja kule kutawala miaka 1000 hapa duniani. Na unajua kabla hajaja kutawala miaka 1000 hapa duniani, atakuja kwanza kwa wale walio wake, awachukue waende naye mbinguni, wakae kule kwa angalau. Utaelewa baadaye kwa nini nasema angalau, maana inaweza kuwa zaidi ya hapo. Kwa angalau miaka mingapi? 7. Kisha tutarudi naye tena hapa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu atakaporudi hapa, kwa kweli hii inayosema kwenye mstari wa 7 huu ni jambo ambalo na wewe utakuwa pamoja naye, na nitakuonesha vizuri kwenye maandiko. Maandiko yanatuonesha kwamba atakapokuja, hii inayotajwa hapa ambayo kila jicho litamuona, haji peke yake, anakuja na wewe na mimi kutoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na kuonesha mamlaka ya hilo lililonenwa, anatuonesha maneno haya, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alfa na Omega ni herufi mbili za Kiyunani. Alfa, herufi za Kiyunani zilikuwa na majina, yaani kila herufi inaitwa kwa jina lake. Alfa ni A na Omega ndio sisi tungesema nini? Z. Japokuwa nao wana Z yao. Ina sound kama Z lakini sio herufi ya mwisho. Lakini kusema herufi ya kwanza na ya mwisho, maana yake in between kuna kile unachoweza kufanya, unachoweza kusema. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho, hakuna tena kabla wala mwisho wake. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa nini imewekwa hapa? Kuonesha kwamba mwenye mamlaka ya kuyaleta hayo yaliyosemwa ni mkuu kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Yeye ametajwa kwamba alikuwako, anakuja na atakuja. Alafu anamaliza Mwenyezi. Wangapi wanafahamu neno Mwenyezi maana yake nini? Mwenyezi ni neno limeunganishwa, ni maneno mawili yameunganishwa yakawa moja kwenye lugha ya asili. Yana maana ya mwenye kumiliki, mmoja ambaye mkono wake uko juu ya vitu vyote. Na ina application mbili, kwamba viko juu ya vyote. Kwa lugha nyingine, amiliki vyote. Kwa hiyo anaposema itakuwa, itakuwa. Maana ndiye mwenye mamlaka yote. Kwenye sura ya 21 anapozungumza habari za mbingu mpya na nchi mpya, anarudia tena maneno haya. Anasema imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega. Yaani kwamba mimi ninayesema nikisha tamka ni kama vile imeshatokea, hakuna awezaye kuirudisha nyuma. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kisha baada ya hayo, ndugu zangu, anatupa kwenye paragrafu mbili zilizobaki, moja ndefu kidogo na nyingine ya mwisho fupi. Anatupa kwenye mazingira gani, ilikuwaje kikawepo hiki kitabu, alafu ujumbe wake unatambulishwa namna gani.
Yohana anatuambia kama kwa ushuhuda. Unajua maandiko anasema pale yeye Yohana alilishuhudia neno la Bwana. Sasa mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda, kilichokuwa kinaitwa Patmo, na kiko karibu na makanisa yale saba yaliyoandikiwa, karibu sana hivi kama kilomita 50 or so. Na alikuwa kule kwa ushuhuda wa Yesu kama anavyosema, na historia inatuambia alikuwa amepelekwa kule kama sehemu ya adhabu. Lakini anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Siku ya Bwana ni siku gani? Waliita siku aliyozaliwa Yesu siku ya Bwana, yani siku ya kwanza ya juma. Unajua Jumapili kwa kalenda ya Kiebrania ndio Jumamosi. Sijui kama tunaelewana. Yaani ndio siku ya kwanza ya juma. Na ile ambayo tunaita leo Jumamosi ndio ilikuwa siku ya saba. Yaani ndio kwao ilikuwa Sabato. Na siku inayofuata Sabato, Sabato ilikuwa siku inayofuata, maana Sabato inaanza Ijumaa jioni, inamalizikia Jumamosi jioni. Alafu siku inayofuata ni Jumapili, inakuwa ni siku ya kwanza ya juma. Waliita ya Bwana kwa sababu ndio aliyofufuka. Unaweza ukaona hiyo pia kwenye nyaraka hapa anapozungumza habari za changizo, kwamba siku ya kwanza ya juma wao wameweka zile changizo ili akija kusifanyike changizo tena, alisema. Lakini anasema alikuwa katika roho. Hapa ni ile tunaita falling into a trance, yani milango mitano ya maarifa ya mwili inashikwa, inazuiwa. Huoni wala husikii wala hauko aware na mazingira haya ya kawaida kwa milango mitano ya maarifa, ila roho yako inaingizwa katika masafa ya Roho Mtakatifu. Unaona na kusikia kwa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kuwa katika roho sio maana yake ni kuwa kwenye maombi au kuwa unatafakari kwa kina neno la Mungu. Na ni jambo ambalo huwezi mtu kufanya wewe mwenyewe. Ni kama vile Petro alivyosema alipokuwa amepanda juu horofani, wakati walipomtembelea wale waliotumwa na Kornelio, anasema roho yangu iko katika hali ya kuzimia, alafu nikaona maono. Tuko pamoja? Danieli naye ukisoma sura ya 10 alitokewa na maono akiwa na wenzake, akaona na kusikia. Lakini anasema wale walioko pamoja nami hawakusikia, hawakuona. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa katika roho. Ila wale sense kuna utisho wa kawaida mpaka usio wa kawaida mpaka wakakimbia. Ukiwa katika roho sasa, wewe hapo utaona na kusikia yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, na sisi hatutasikia. Tunaweza tukaona tu umebadilika, lakini hatutasikia. Ndicho kilichotokea hapa. Huyu alizimia, sio kuzimia mwili, ni roho yake kuamshwa na mwili wake ukakamatwa usiwasiliane na kawaida ya mawasiliano ya ulimwengu, ili apate kuona na kusikia kile ambacho roho kwa Roho Mtakatifu anataka kumuonesha. Kama mimi na wewe tungelikuwa na Yohana pale, tusingeona alichoona yeye, wala tusingesikia alichosikia yeye, maana hatuko kwenye masafa hayo. Tuko pamoja? Ni kama mfano wa redio au television. Ukiwa na TV hapa na ukiwa na kingamuzi ambacho kinaona station 1, 2, 3, utaziona zile. Lakini si kwamba kile kingamuzi kinatengeneza kinaenda kule wale watu wanakozungumza alafu kinawachukua kuwaleta hapo, ila mawimbi yako kila mahali. Unapewa kingamuzi cha kukamata yale mawimbi, yanaweza kukaa kwenye yale mawimbi ya kile unachotaka kukitazama, kwamba ni redio au ni TV. Tuko pamoja? Hapa tulipo hapa yanapita sauti, zinapita sauti, inapita picha nyingi mno. Na kama Mungu asingeweka hivyo, basi tusingeweza kuishi. Maana tungesikia kelele mara Al Jazeera, BBC, kila ingekuwa fujo. Lakini masikio yetu Yamechujwa, hayasikii kila kitu. Tungesikia kila sauti hapa tusingeweza kuelewana. Lakini pia sio sauti tu hizi nyingine, na Roho Mtakatifu huongea katika masafa yake, na kuna nyakati hutaka kuongea kwa mtindo huu, na anapotaka kuongea kwa mtindo huu, yeye aliyetuumba ana jinsi ya kututune kwenye hayo masafa, tukaona na kusikia anayotaka kutuambia nini. Yohana aliona, anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Maneno haya sauti kuu, kama yalivyonenwa mara nyingi sana kwenye kitabu cha Ufunuo na hata sehemu nyinginezo katika Biblia, kila mahali yalipotumika yalionyesha kinachonenwa ni kitu serious, kinachodai kusikia kwa makini, attention yetu. Tuko pamoja? Angeliweza kusema kwa sauti ya kawaida akasikia, lakini huyu alinena kwa sauti kuu akisema, ile sauti ilikuwa inasema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, yani katika gombo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Kulikuwa na makanisa zaidi ya haya. Tena mengine yalikuwa karibu kabisa nayo kama Hierapoli na Kolosai. Lakini Mungu alichagua haya, na inaaminika kwamba makanisa saba haya yanawakilisha kila kilicho kwenye makanisa mengine. Na kwa kweli ukitafuta ni ngumu kupata kitu ambacho hakiko hapa kwenye makanisa saba. Anapeleka ujumbe kwenye makanisa halisi saba, na kama tutakavyoona ni ujumbe uliohusu makanisa mengine pia, sio kwamba ambayo yasiyopelekewa Mungu hakusema nayo haya. Anasema, nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Hii ndio picha anayoiona Yohana. Anageuka, alafu anamuona mmoja. Anaposema mfano wa mwanadamu ni kama vile anavyosema ni kama Bwana Yesu alivyokuwa anajiita mwenyewe mwana wa Adam. Na kitabu cha Danieli kinamuita hivyo pia, mfano wa mwanadamu, sura ya 7 pale. Ukiangalia sura ya 7 pale ya kitabu cha Danieli utaona kwamba Yesu analetwa mbele ya mzee, mtu anaitwa mzee wa nani? Wa siku, ambaye ni nani? Mungu Baba. Alafu huyo mzee wa siku anampa huyo aliye mfano wa mwanadamu mamlaka ya dunia. Ndio maana tumetamani usome kitabu cha Danieli kwanza, utaelewa vizuri zaidi kitabu cha Ufunuo baadaye ukishakisoma. Anapokea mamlaka ya dunia ili aje naye duniani kutawala hapa miaka mingapi? 1000. Lakini hapa pale anapoitwa mzee wa siku kwenye kitabu cha Danieli ni kwamba Mungu ni mzee. Nauliza, Mungu ni mzee? Kuonekana kwake hapa na hapa pia Yesu anaonekana nywele zake nyeupe kama sufu. Ni lugha ya picha ya kuonesha kwamba hana nini? Mwanzo. Ndio maana anaitwa mzee wa siku, Ancient of Days, mtu wa miaka na miaka kabla hata haijawepo. Tuko pamoja? Lakini anamuona macho yake ni kama mwali wa moto na uso wake unang'aa kama jua, kuonesha divinity yake au uungu wake. Na kwenye kinywa chake kunatoka upanga unaokata kuwili. Yote haya na mengineyo Yanamfanya Yohana kuitikia hayo maono tofauti kabisa na alivyoitikia. Maana huyu tunamjua ni Yesu, si ndio jamani? Kanisa niitikie basi, ni Yesu sio Yesu? Lakini unakumbuka Yesu alipokuwa duniani hapa, kabla hajatukuzwa, kabla hajaingia kwenye utukufu wake, Yohana huyu huyu tena usiku ule ule aliokamatwa aliegama kifuani mwake. Lakini anapomtokea sasa anaegama pia kifuani mwake? Hapana. Angalia anavyoitikia maono haya. Mstari wa 17, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Sasa kwa maneno mengine, anaona hastahili hata kusimama licha ya kuegama kifuani mwake. Wala maandiko hayasemi kwamba alipiga magoti kwa staha na heshima, bali alianguka. Na hii ndio reaction. Ukimuona Yesu katika utukufu wake ndivyo utakavyoitika. Ni ngumu kusimama mbele yake hivi kwa sababu ya utukufu wake ule mkuu sana. Kwa picha tu hii, ndio maana tunasema ujumbe huu umekuja kwa njia ya picha. Kwa kutokea hivi na kichwa chake na uso wake na macho yake na kinywa chake kina nini kinatoka kule ule upanga, kulisema mambo mengi sana. Kulisema huyu ni Mungu, si mwanadamu. Kulisema huyu ni muhukumu ulimwengu, maana kuna kinywa chake kinatoa upanga anaopiga kwa huo. Kulinena jinsi ambavyo hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Kwa kupata message akaanguka. Na ndugu zangu, ujumbe huo ni wa muhimu sana kwa sababu unatuonesha jinsi Yesu baada ya kupaa alivyoingia kwenye utukufu wake. Yaani tunapata picha ya Yesu aliyetukuzwa na anavyohusiana na kanisa lake. Kumbuka huyu anaonekana kwenye vinara vile vya taa saba. Alafu mkononi mwake ameshika nini? Nyota saba. Na anatoa tafsiri yake hapa. Anasema mstari wa 20, nitarejea nyuma kidogo baadaye, lakini anasema mstari wa 20, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Yuko katikati ya vinara saba ambavyo amefasiri mwenyewe kwamba ni makanisa saba yale. Na hii imewekwa hapo kama sample. Sio kwamba yuko katikati ya vinara saba tu, yuko katikati ya makanisa yake yote. Vinara vyenyewe vinaitwa vinara vya dhahabu kuonesha ubora na divinity. Unajua kanisa lina uungu ndani yake, limezaliwa na Mungu. Kondoo huzaa nini? Niulize, kondoo huzaa nini? Ng'ombe huzaa nini? Mungu huzaa nani? Hapo unasema kwa wasiwasi, sasa ni kweli, lakini ndio kweli. Injili ya Yohana alisema Mungu aliye mwenyewe alinukuu Zaburi akasema, imeandikwa kwenye Torati yenu, ninyi ndinyi miungu. Alafu akafafanua akasema, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, tena kwenye Agano la Kale, je, wamwambia yeye ambaye Mungu alimtakasa na kumleta ulimwengu anakufuru kwa kusema yeye ni mwana wa Mungu? Sisi ni wana wa Mungu. Huwezi kuwa mwana wa Mungu alafu usiwe Mungu. Sasa hatui Mungu kwa maana ya kuabudiwa, lakini tumepokea hali tabia yake. Tunaelewana? Kanisa tuko pamoja? Tumepokea attributes zile za uhai. Ndio maana tuna kuokoka ni kupokea uhai wa Mungu. Na kwa kweli kiroho tuna DNA yake. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 anasema, yeye aliyezaliwa na Mungu hatende dhambi wala hawezi kutenda dhambi, kwa kuwa uzao wake wakaa ndani yake. Uzao wa Mungu uko ndani. Ndio maana kutoka ndani huwezi kutaka kutenda dhambi. Unafanana naye. Ni kwamba sasa hivi hujadhihirishwa tu. Maandiko yanasema atakapofunuliwa tutakuwa pamoja, tutafunuliwa pamoja naye, ndipo tutakapodhihirika hasa, tutakuwa kama yeye. Tutaonekana hasa kama yeye. Unakumbuka Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13, alipozungumza ile sura ya mifano mingi sana.
Alisema ndipo wana wa ufalme watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Hujijui tu ulivyo sasa kwa sababu bado umefunikwa na mwili huu wa nyama na damu. Lakini utakapofunuliwa unatisha, kwa sababu Mungu anang'aa kutoka ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Lakini ndugu zangu, Yesu huyu aliyetukuzwa, ndio picha nataka tuipate hapa. Yuko katikati ya kanisa, katikati ya vile vinara, akiwa ndiye kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, akiwa ndiye Bwana wa hilo kanisa. Tunaposema nyumba ya Mungu tuna maana ya watakatifu, watu wa Mungu. Akiwa ndiye mchungaji mkuu juu yao. Angalia hawa anaosema malaika wa yale makanisa, wale malaika saba, sio malaika wa mbinguni. Neno malaika angelos lina maana ya messenger. Lina apply kwa malaika wa mbinguni, lakini lina apply pia kwa malaika messenger wanadamu. Na angalia nyaraka hizi zilitumwa kwa malaika. Unaona kila waraka wanasema kwa malaika wa kanisa fulani andika, si ndio? Unafikiri alikuwa anamwandikia malaika wa mbinguni? Au tukubaliane, tunaweza kumwandikia malaika barua? Tukubaliane, unaweza kumwandikia malaika barua ukasema sanduku la posta 16 malaika Gabrieli, utaposti iende wapi? Au utampa mtu kwa mkono ampelekee wapi huyo malaika? Anazungumza habari za viongozi, kiongozi mkuu wa kila kanisa. Kwa mfano hapa la Kimara anaitwa nani? Anaitwa Mchungaji Ruth Temu, ndio malaika wenu, ndiye messenger, ndio mjumbe wa Mungu kwenu. Sema amen. Lakini angalia, akiwa katikati ya makanisa yale, hao wanaoitwa malaika wako wapi? Mkononi. Inazungumza mambo mawili. Inatuambia kwanza ni mali yake. Hawa watumishi ni mali yake, ni vyombo vyake. Tuko pamoja? Kwa hiyo unajua, nilikuwa nawaambia ndugu zangu pale Kawe, vyovyote tulivyo, kama umeitwa kuwa mtume, umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa mwalimu, umeitwa nani, umeitwa na vipawa vyote mbalimbali, vyovyote tulivyo ni kwa ajili ya kanisa. Yaani hatuko vyovyote hivi kwa sababu sisi ni wa maalum au ni tofauti na wengine. Wote ni mwili tunaunda, wote ni viungo tunavyounda mwili mmoja. Tuko pamoja? Lakini tumetolewa hivi kulifaa kanisa. Kwa hiyo tuko mikononi mwake, lakini ni vyombo vyake, anatutumia. Unakumbuka alivyozungumza kwa ajili ya Paulo alipomtuma Anania kwenda kumwombea pale. Akasema nenda tu, maana huyu ni chombo kiteule kwangu mimi. Hawa malaika ni vyombo viteule kwake, hawa wajumbe hawa. Akiwepo mwalimu na nani na nani, wako mikononi mwake. Na hii inatuonyesha habari za Kristo aliyetukuzwa anavyohusiana na sisi. Ina maana gani kwetu? Kwa nini tu ni nini? Kumjua, kujua ya kwamba hatuko peke yetu, kwamba Bwana wa kanisa, mmiliki wa kanisa yuko katikati yetu, na ni wa aina hii, ana macho kama mwali wa moto, ndi Mungu. Kuna tuweka mguu sawa. Nikuulize swali, kama ukiona mchungaji amekuja hapa kwa mfano akasema kanisa tumepata ugeni, Mheshimiwa Rais ameingia hapa sasa hivi, amekaa kwenye kiti kimoja wapo hapo, utashtuka? Na kuuliza, utashtuka? Nieleze ukweli wa moyo wako, utashtuka? Utashtuka? Utaweza kukaa tu hivi bila kugeuza macho kidogo kuangalia yuko wapi? Na kama umehudhuria mikutano ambayo viongozi wakuu kama hao wanafika, huwa wanaharibu ile hali ya hewa. Yaani inatumia neno kuharibu kwa maana ya kwamba mnakuta mlikuwa mnaabudu na nini, all of a sudden inakuwa mkutano wa kisiasa pale pale. Nakumbuka tulipokuwa tunaadhimisha miaka 75 ya TAG kule Mbeya mwaka 2014.
Kile kitabu nilichoandika kile cha historia kilikuwa kinazinduliwa na Rais Kikwete wakati ule. Na tulianza ibada yetu vizuri bila wasiwasi wowote. We, alipokuja rais, hali ya hewa ikachange. Sisi tunakazana tuko kwenye ibada, mmoja wa maaskari akasema hapana tena, hakuna tena ibada hapa. He? Nikasema okay, ngoja nikaangalia kile kitabu kama kimewekwa sawa sawa kwenye chumba maalum. Nafika kwenye ile kitabu nimeandika mwenyewe, lakini sasa siruhusiwi hata kukigusa. Yuko hapa ananisimamia. Halafu ananiangalia na anatoa introduction yake. Mimi ni afisa nani wa kule Ikulu. Wamekifunga, usije akaweka huko kitu cha kumuumiza rais. Hali ya hewa ikawa tense, yani tayari tukakaa kama vile hawanaga raha sana watu wanaokaa karibu na rais. Lakini huyo ni mwanadamu, amezaliwa, atakufa. Kama wewe tu, ni ile mamlaka iliyowekwa juu yake inamtofautisha. Lakini katikati yetu yuko mkuu wao, mkuu wa wafalme wa dunia yuko hapa. Ukijua yupo hapa na anaona mpaka motive zetu tunazofanya nazo mambo, utakaa mguu sawa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa hiyo Yesu akamwambia kwanza alikuja na neno kubwa sana la faraja. Baada ya kuanguka kama mtu aliyekufa, anamwambia, akaweka mkono wake juu yake akamwambia usiogope. Habari njema ni hii kwamba huyu ana mamlaka yote, ana mahali pa kutupeleka baada ya maisha haya. Kama unajua hakuna kitu kinachoogopa kama mauti, eh? Hakuna kinachoogopa kama kuzimu kwa watu wanaoelewa maana ya kuzimu ni nini. Lakini anasema yeye ana funguo za mauti na za wapi? Na za kuzimu. Funguo ni alama ya mamlaka. Maana yake uwezo wa kufungua na kufunga, uwezo wa kuruhusu na kukataza, authority. Na mtu mwenye mamlaka ya mauti na mwenye mamlaka ya kuzimu, huyo ukifanya urafiki naye uko salama. Maana hakuna, kama mauti haitakuweza na wala kuzimu haikuwezi, unaogopa nini tena? Maana dunia hii yote, hata wawe wakubwa namna gani, hatimaye hupiga saluti kwa mauti. Tena mauti ambayo haina tumaini ndani yake. Wanakufa na kupotea. Lakini sisi tukiwa hai kwenye mwili na tukiwa nje ya mwili bado tuko hai, bado tuko pamoja naye. Mauti haina mamlaka juu yetu. Alafu huyo mwenye mamlaka hiyo anamwagiza Yohana, anasema basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Mstari huo wa 16 unatuonesha mgawanyo wa ujumbe wa kitabu cha Ufunuo. Unatuambia kitabu hiki kimekuja kwenye mafungu makuu matatu, au ujumbe wake una mambo makuu matatu. La kwanza ni yale aliyoyaona Yohana. Na aliona nini? Alimwona Yesu katikati ya makanisa akimiliki watumishi wake, kama yeye akiwa ndio mmiliki wa hayo makanisa, bwana wa hayo makanisa. Anawakumbusha yeye ni nani kwao, ili watengeneze njia zake, wakae sawa. Tuko pamoja? Kwa mfano, kwa kanisa, hebu angalia sura ya pili pale, mstari wa 8 anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Kwa nini anasema na kanisa la Smirna hivi? Anajitambulisha kwao kwa sifa hizi kwa sababu walikuwa na experience mateso kwa ajili ya imani. Na ukisoma anawaambia uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Alafu anamalizia kwa kuwaambia yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Mauti ya pili ni nini? Ziwa la moto. Kwa sababu unapojua ninaye mmoja ambaye niliyemwamini huyu, nikisimama naye, mauti, maana mauti ya mwili ndugu zangu sio kitu. Unajua kwa watakatifu mauti ya mwili sio kitu kabisa. Nilisikia mtu mmoja mkubwa akisema kwenye kusanyiko la msiba wa mtakatifu, akasema hii ni siri kubwa, hatujui ameenda wapi. Kidogo nianguke kwenye kiti. Yaani wewe ni kiongozi unasema watu waliokoka hujui wameenda wapi.
Tubahatishi. Si Yesu alisema? Alisema niendako mwaijua njia. Na njia ni nani? Yeye ndio njia na kweli na uzima. Kufa kwa mujibu wa maandiko, nitasoma vizuri ya Korinto wa kwanza sura ya 15. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Na kuuliza utamwogopa? Hapana. Yesu alipokuja duniani ni kama, sio ni kama, ndivyo hasa dhambi zetu ziliwekwa juu yake. Maandiko yanasema Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alibeba, alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ambayo ndio uchungu wa mauti. Alipofufuka dhambi hizo alizitangua, ziliondolewa. Kwa hiyo leo mauti ya mwili haina maumivu tena. Mauti ya mwili ina maumivu kwa mtu ambaye Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana anatoka kwenye mwili na kwenda kuzimu pale pale. Lakini sisi tukitoka kwenye mwili tunaenda wapi? Wapi? Mbinguni. Kitu cha ajabu ni kwamba kuna watakatifu hawajui hata kama mafundisho hayo. Pamoja na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Anasema mtu aliye katika mwili, anasema kutoka tunaona ni afadhali kutokuwemo katika mwili na kuwa pamoja na nani? Na Bwana. Sasa ina uchungu kwenda mbinguni? Nauliza, ina uchungu kwenda mbinguni? Hakuna uchungu kwenda mbinguni, kuna raha kwenda mbinguni. Tuko duniani hapa tukiishi maisha ya kibalozi, ya uwakilishi. Tuko kwa mission maalum hapa, sio nyumbani kwetu. Na nyumbani kwetu ni bora sana. Yaani I wish tungeweza kupata nafasi ya hata mwezi mmoja tujifunze habari za mbinguni peke yake. Maana watu wengine wanaona mbinguni ni fumbo fumbo. Mbinguni ni mahali halisi, ndugu zangu, kwenye maisha halisi. Bwana Yesu apewe sifa nyingi sana. Nilisikia mtu mmoja mwenye wafuasi wengi sana akisema, mimi Yesu akiniwekea fedha nyingi hapa na mbinguni nachagua fedha. Naye anasema mbinguni maisha sio rahisi, ni kuinama na kuinuka. Hakuna V8, anasema unatembea kwa mguu. Hakuna kujifunika mashuka, unalala na baridi. Huyo mtu hajui kabisa anachokisema. Anasema mbinguni eti hakuna TikTok, hakuna YouTube, mimi siwezi kukaa mahali kama hapo. Kuna watu wako gizani kweli kwa mambo haya. Lakini ndugu zangu, huyu Yesu alisema aniaminie mimi, ajapokufa mwili wake, yani atakuwa anaishi. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Huyo ndiye ambaye amesema, ndio aliambia kanisa la Smirna hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Na alijitambulisha kwake kama mmoja aliyekuwa amekufa na akawa hai. Lakini kwa kanisa la Pergamo alisemaje? Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Kwa lugha nyingine anawakumbusha, mimi nina hukumu. Na kwa nini ana hukumu? Walikuwa wanakubaliana na mafundisho potofu. Kanisa la Smirna lilikuwa na mambo mengi makubwa na mazito mazuri. Na ukiulizwa kanisa kama hili linawezaje kuwa na shida? Yesu, hebu angalia pale mstari wa 18 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiye anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Kwa nini anajitambulisha namna hiyo? Mstari wa 19. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi kuwa yale ya kwanza. Si sifa nzuri sana hizi? Kanisa, si sifa nzuri sana hizi? Lakini anajibu, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Wamridhia, yani unakubaliana naye, hukumpa kemeo linalostahili. Lakini nani awezaye kuona jambo hili kwamba ni tatizo? Ni mwenye macho kama mwali wa nini? Wa moto. Kwa nini nasema haya yote? Ni ili uelewe kwamba anaposema hayo, uyaandike hayo uliyoyaona, ujue anamaanisha uandike ukweli wa Yesu alivyotukuzwa na anavyohusiana na ninyi, anavyohusiana na kanisa. Kwa nini? Itakuweka mguu sawa.
Ukijua yuko katikati yako mwenye macho kama mwali wa moto, huwezi kuishi maisha ya sura mbili kanisani. Namna moja kanisani, namna nyingine nyumbani. Huwezi. Ukijua kwamba unaishi na mtu ambaye kinywani mwake mnatoka upanga ukatao kuwili, judgment, huwezi kuishi maisha yasiyo na adabu, yasiyo na nidhamu. Kwa maneno mengine, kitu cha kwanza anawaambia, kumbukeni niko katikati yenu, na mimi niliye katikati yenu niko hivi na hivi na hivi kwenu. La kwanza. Na hili ni kuanzia mstari, hilo ni ile tuliliona kuanzia mstari wa 6, wa 9 mpaka wa 16. Lakini akasema nayo yaliyopo, sio tu yale uliyoyaona ambayo ni Kristo aliyetukuzwa anavyohusiana na kanisa lake, bali hayo yaliyopo, nayo yaliyopo. Yaliyopo ni yapi? Hali ya makanisa. Makanisa kama ilivyonenwa kwenye sura ya pili na ya tatu. Hayo yaliyopo makanisani. Na kama tutakavyoona, sio makanisa saba tu, lakini makanisa yote wakati ule. Na sio wakati ule tu, ni mpaka wakati Bwana Yesu atakapokuja. Maana yake kabla ya kuzungumza mambo yatakayohitimisha historia ya dunia, tunahitaji kukumbuka kutengeneza yaliyopo sasa. Yale yatakayokuwa baada ya hayo, maneno baada ya hayo ni ya muhimu kuyakumbuka. Tutakutana naye kwenye sura ya 4. Lakini nimalize kwa kusema hivi. Sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 16 unatueleza fungu ambayo Yohana aliyaona. Lakini sura ya pili na ya tatu inatueleza hali ya makanisa. Na sura ya 4 mpaka 22 ni ile ya mwisho, ndio sehemu kubwa, hayo yatakayokuwa baada ya hayo, au kwa lugha nyingine mambo ambayo hayana budi kuwako upesi yaliyoamriwa. Tuko pamoja? Na sasa nitamaliza kwa sura hii ya kanisa la kwanza hapa. Anapozungumza hali ya makanisa, nitazungumza ile la Efeso peke yake, kesho tutamaliza hayo mengine, Mungu akitujalia. Lakini anapoanza kuzungumza hali ya makanisa, anatuonesha mambo Bwana Yesu anayoyaangalia anapotazama makanisa. Kuna mambo Bwana Yesu anayaangalia anapotutazama, na mara nyingi ni mambo yaliyo tofauti kabisa na sisi tunavyotazama makanisa. Leo tukitazama makanisa, wanadamu tukitazama makanisa, sisi tunaona majengo yake yalivyo ya kifahari. Tunaona pengine akaunti zake zilivyotuna za fedha. Pengine tunaona organization yake ya kiuongozi na mambo kama hayo. Kwa lugha nyingine tunaona yanayofanya nini? Yanayoonekana kwa macho. Na tunayapa umuhimu mkubwa sana wakati mwingine ambao haustahili. Lakini niwaambie ndugu zangu, majengo ni muhimu, tunayahitaji. Fedha ni muhimu, tunazihitaji kwa utumishi wetu. Kila kitu hiki ni cha muhimu, kina mahali pake. Hatutaki kusema hivi vitu havina maana, lakini nawaambia sio kipaumbele, wala sio mambo ambayo Bwana akiyatazama anayaona yana kitu. Tuko pamoja? Anaona nini? Anaona matendo, anaona attitudes, tunavyoona mambo, anaona maisha. Hivyo ndio vitu ambavyo tutaondoka navyo, tusimame navyo mbele yake. Yaani hatuwezi kwenda mbele za Mungu tukamwambia Mungu wewe hujui tu. Tulijenga majengo sio mchezo. Yale majengo kama tuliishia hapo tu, lakini majengo haya hayakuwa tools, hayakuwa vyombo kwa ajili ya utumishi, haina maana yoyote. Ndugu zangu, niwakumbusha, Israel walikuwa na jengo la fahari sana lililojengwa na Mfalme Suleiman, si ndio? Sawa. Lakini walipoacha uhusiano wao na Mungu, lile jengo lilikuwa na maana? Mungu aliruhusu lipigwe teke. Hata Yesu alipokuwa duniani hapa, hekalu lile lilikwisha kujengwa mara ya pili na Zerubabel, na baadaye likaongezewa na Herode. Wanafunzi wakamuuliza, wakamuonesha majengo ya hekalu na jinsi yalivyopambwa na sadaka za watu. Yesu alisemaje? Hamyaoni majengo haya? Nawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na jambo hilo lilitimizwa mwaka wa 70 baada ya Kristo. Nataka kusema hivi, haya tunayo ya value wakati mwingine mbali za Mungu sio kitu. Anasema hivi, angalia kwa mfano kanisa la kwanza hapa la Efeso, ndio tutakalosoma na tutamalizana nalo leo. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, Haya ndiye anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua nini? Matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena walikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Katika jumbe zote hizi zilizoandikwa kwa makanisa saba, tunaona kila ujumbe, kila kanisa lilikuwa na ujumbe. Na hii ni kusema ya kwamba kila mtu wa Mungu anapaswa kuwa na familia ya kiroho mahali fulani. Siku hizi kuna watu ambao wanasema yeye wao wako kila mahali, ni wa kanisa la Mungu. Wapi wapo leo kule na kesho kutwa huku. They don't belong to any family. Lazima uwe mshirika wa mahali fulani chini ya maongozi yanayokulea. Imagine sasa mtu katika ujumbe huu hayuko Efeso wala hayuko Smirna wala hayuko wapi. Yesu angemkuta wapi aseme naye? Ujumbe unapita kwa kiongozi kuja kwa watu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaona ujumbe wa kanisa linaitwa Waefeso. Ndio, ni Waefeso. Lakini unamaliza kwa kusema mstari wa 7, yeye aliye na sikio alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kumbe ujumbe ambalo Roho alikuwa anawaambia kanisa la Efeso pia alikuwa anaambia makanisa yote. Tuko pamoja? Lakini sio hivyo tu, ujumbe unaambiwa na makanisa yote unapokelewa kibinafsi. Anasema yeye aliye na sikio alisikie. Ujumbe ni wa kanisa, ni wa makanisa yote, lakini wakuja kwa mtu mmoja mmoja. Tuko pamoja watakatifu? Na ndivyo zilivyo jumbe zote zingine. Lakini ukiangalia sura ya pili mstari wa 25 anasema ila mlicho nacho kishikeni sana. Alikuwa anasema na kanisa la Thiatira, kishikeni sana hata nitakapo kuja. Je, kanisa la Thiatira lipo leo? Kanisa niambie, kanisa la Thiatira lipo leo? Wale watu wote walioandikiwa wako hai? Hawapo hai. Kwa nini anasema shikeni hata nitakapokuja? Ni kwa sababu alichowaambia Thiatira analiambia kanisa lingine linalofuata mpaka atakapokuja pia. Kwa maneno mengine, hayo yaliyopo ni ya makanisa saba yaliyokuwapo, ni makanisa yote yaliyokuwepo wakati wote, ni makanisa yote mpaka Yesu atakapofanya nini? Atakapokuja. Na ujumbe huu unapaswa kupokelewa kibinafsi. Ujumbe huu, mwambie jirani yako, ni wako wewe mwenyewe. Unatakiwa upokee kana kwamba ni wewe tu umeandikiwa, hakuna mwingine. Tuko pamoja watakatifu? Sasa kwa habari ya kanisa la Efeso, walikuwa na sifa nzuri sana. Na angalia kitu anachokiona, anachokitambua. Anatambua matendo, anatambua na taabu. Ashukuriwe Bwana Yesu kwa sababu anatambua hata na taabu zetu. Anatambua hata na magumu yetu. Anatambua na mambo. Unajua, unaposema natambua subira yako, maana yake umepitia mambo magumu ukawa na subira nayo. Wakati mwingine tunafikiri Yesu yuko mbali kule mbinguni na hana mpango na sisi. Ujumbe wa kitabu cha Ufunuo unatuambia hapana, anatembea katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Lakini pamoja na mambo mengi mazuri haya, na sifa yao mojawapo ilikuwa ni kutokuchukuliana na watu wabaya. Hazungumzii kule kuchukuliana kwa uzuri, kwa kusameheana. Ana maana ya kukubaliana na maovu. Na ndio maana alisema umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Kwa maneno mengine, ndugu zangu, sio watu waliokuwa wanakubaliana na imani potofu. Watu waliokuwa wanajitukuza kwamba ni mitume au ni manabii hawakuanza leo, walikuwa tangu zamani. Lakini kanisa la Efeso walikuwa strong, hawapelekwe pelekwi tu na mafundisho yoyote yanayotokea mjini.
Huwa napenda niwaambie watakatifu ninapofundishaga lile somo la uteteaji dhidi ya imani potofu, tunapaswa kuwa na hekima zaidi watoto wa ndege. Maana watoto wa ndege wao wanajua kufunga macho na kupanua mdomo, niwekee chochote. Lakini watoto wa Mungu tufumbe kinywa, tufumbue macho. Sema amen. Hili somo fundisho, imani kabla hujaipokea huo umeiona, umeijaribu na kujua iko sawa. Na ilikuwa ni sifa ya kanisa la Efeso. Lakini pamoja na sifa nzuri hizi, Yesu alikuwa na neno juu yao. Na hii inatuambia jinsi ambavyo standard za maisha Mungu aliyotuitia ni za juu sana. Anasema mambo mema mengi kweli walio nayo, lakini haina maana kwa kuwa na mambo mema mengi sana likiwepo baya moja liachwe. Unaona standard zake? Nina neno against you. Anasema neno juu yako, maana yake ni kinyume nawe. Na neno gani? Hawakuwa wazinzi, hawakuwa walevi, ila wameuacha upendo wao wa kwanza. Si kwamba hawanao sasa, ila kiasi walichonacho sio kile walichoanza nacho. That's the message. Anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka. Azungumzia habari za kuanguka kwenye dhambi kama wanavyosema wewe na mimi mara nyingi. Tafsiri nyingine anasema remember the height from which you fell. Kumbuka ule umbali ulikokuwa na sasa umeanguka uko wapi. Na kitendo cha kusema kumbuka kinatuambia ya kwamba kipimo kiko moyoni. Una uwezo wa kukumbuka, ipo ndani yako. Kama huwezi hata kukumbuka, umekufa kiroho, unahitaji ufufuo. Lakini dhamiri zetu zinafahamu. Unajua ulipookoka, unakujua kipindi ulichotembea na Mungu kwa karibu kabisa. Na upendo unaonenwa hapa ni mapenzi yetu kwa Mungu, ambao of course unadhihirika kwa kuwapenda na wengine. Matendo, upendo ni matendo, sio hisia tu, ni matendo. Ndio maana nasema kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatende matendo ya kwanza. Unajua penye upendo hatuhesabu gharama. Kanisa tuko pamoja? Tukipendana hatutahesabu gharama ya kumtembelea mtu ambaye yuko Bonyokwa na mtu ambaye yuko wapi, kwa sababu tunapendana. Watu wanaopendana wanafanya mambo bila hata kujua gharama walizozitumia, kwa sababu wanapendana. Tukimpenda Mungu hatutaona tabu ya kumtumikia, wala hatutafikiri kama vile ni gharama. Si unakumbuka mateso Paulo aliyoyapitia pamoja na kanisa na sisi wote? Anasema maana mateso, dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu upitao uzidiu sana. Tukimpenda Yesu tutaona dhiki tunayopata kwa ajili yake ni nyepesi, alafu ni ya kitambo, lakini inatufanyia utukufu uzidio sana. Ujumbe wa kanisa la Efeso ni wa kujikagua na kujipima, nilikuwa wapi na sasa niko wapi, ili nifanye marekebisho. Angalia, anasema kumbuka ni wapi ulikotubu, ulipoanguka ukatubu. Kwa sababu kutokufanya mambo unayojua ya kupasa kufanya inaitwa dhambi. Ndivyo Yakobo anavyosema, yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo nini? Kitendo cha kwamba uliwahi kuwa hapa, maana yake unajua mahali pa kupasapo, maana ulishawahi kuwa hapa. Ukishuka maana yake unatenda zile dhambi tunaita sins of omission. Maana dhambi ziko kwenye makundi mawili. Dhambi za kutenda yasiyotupasa kutenda, sins of commission, na dhambi za kutenda yasiyotupasa kutenda. Dhambi za kutokutenda yaliyotupasa kutenda, yani dhambi za kutokutimiza wajibu wetu, kwa lugha nyingine sins of omission. Na zote ni dhambi za kutubia. Na nikwambie, katika nyaraka hizi nne, hizi saba, sorry, ni makanisa mawili tu hayakuhitaji kutubu. Bwana hakuyaambia yatubu, Smyrna na Philadelphia. Basi kila kanisa lingine lilihitaji kutubu. Hii ni kukuambia hivi, mimi na wewe tukumbuke kuraise viwango vya kutembea na Mungu, na wala tusidharau wala kupuuza chochote. Tunalo la kutengeneza mara nyingi sana kuliko tunavyotaka kuamini. Mungu atusaidie. Tusimame tafadhali.